Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Langu jina naitwa Ngoji na leo ni siku ambayo bado tuko kwenye kipengele cha heka. Ni kitambo kidogo hatupo, lakini mbele yangu hapa bwana niko na mzee wa tatu.
Yes.
Bwana, habari za Ulaya? Maana nasikia bwana kila sasa hivi umefanya usajili nchini Zambia.
Bwana, sasa hivi nafanya mambo mazuri, lakini nashukuru Mungu kwamba unajua hivi vitu lazima tuende tukijiangalia na kwa wenzetu wageni pembezoni kule wanafanyaje.
Kwa tulikuwa Zambia.
Wanafanyaje? Nilikuwa Zambia kweli.
Zambia.
Nilikuwa Zambia. Nashukuru nilizunguka Lusaka, nikatulia pale Ndola, nilikaa sana.
Ndola. Okay.
Lakini bahati nzuri nikatoka tena nikasogea pale mpaka Ntunduma, nikapozi siku kadhaa, nikarudi Mbeya, nikakaa. Hatimaye Mungu amenirudisha niko hapa.
Rujewa tulienda.
Rujewa ndo nilianzia safari. Nilianzia safari, nilikimbia Rujewa kwa sababu ya joto na mbu.
Joto, okay.
Na mbu.
Zambia, hali ya hewa Zambia ikoje?
Zambia kule kuna baridi tu, kama kule Zambia pale Harare kidogo baridi na nini hapa. Lakini pia nikaja Ndola kuna baridi kama huku.
Kama huko.
Nikaja Ndola kuna baridi sana, lakini pia Ndola nimeona hali ya hewa ya pale Ndola haitofautiani sana na Makambako kwa sababu baridi ya pale ina upepo tena. Yani tofauti na huku. Sisi huku Njombe kidogo baridi yetu imetulia.
Imetulia.
Lakini Ndola pale nafikiri kutoka Ndola mpaka Tunduma hapa na umbali mrefu sana, kilomita kadhaa. Lakini pale baridi ya pale ni kama vile Makambako, hapana tofauti, upepo kawaida, vumbi nini.
Okay. Bwana, karibu sana Njombe.
Asante.
Tukukaribishe. Maana wewe ni mgeni, sisi tulikuwepo Njombe, lakini mzee wa tatu tuwakumbushe watu kwamba maandalizi ya event tumeanza.
Asante. Yeah.
Watu waanze kuweka bajeti.
Bana, maandalizi ya event tulikuwa tumepanga. Nafikiri watu wanaweza kaona ukimya, lakini hapana, ni mipango. Na hata hivi kutoka kwenda maeneo ya jirani, ni kutengeneza wigo mpana wa kutanua angalau namna ya kukaribisha wadau wapya na kuwajulisha kwamba kuna Asili Yetu na tunafanya nini ndani ya Njombe.
Wapya.
Na hilo nafikiri limekuwa zito zaidi. Kwa hiyo watu wategemee kwamba mwaka huu tutakuwa na vitu vigeni vingi, lakini pia tutakuwa na wadau wageni wengi tofauti, kwa sababu hiyo yote tunataka tulenge vitu viwili. Kwanza ni kuwaamanisha watu kwamba hii amani tulionaye na ujuzi na talent hizi tulizonazo, hata kama nyumbani hawazichukulii uzito sana kwa hapa Njombe, lakini bado kuna watu wa pembeni wanaziona na wanazipa nguvu na nafasi zaidi.
Wanaziona, okay.
Kwa hiyo mtazamaji wa Asili Yetu TV, mi nikwambie tu kwamba nimerejea Njombe na tupo katika heka heka siku ya leo 12, 13 tarehe ya leo, 13 mwezi wa 7 2025. Bwana, karibu sana, nikuchukue tu nafasi hii kukaribisha, lakini mambo mengi tumeona. Bwana, heka heka mara nyingi tunaangalia zaidi kwenye mitandao ya kijamii zile update kwamba zinasoma vipi. Nafikiri juzi nilikuwa nawasiliana na Uncle G nikiwa nimetua Mbeya mjini, nikakupa baadhi ya vipengele vitu ambavyo nikamwambia vipi huko Njombe, mbona nimeona hichi, nimeona hichi, nimeona hichi. Ni vitu ambavyo nimeviona. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia leo, lakini pia tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yamejiri na mapendekezo ambayo tutakuwa tunayapa kipaumbele kuhusiana na show au event ya Asili Yetu TV ambayo ni tarehe mosi mwezi wa 11 2025.
Okay.
Lakini pia leo tuko na mgeni, tunaomba ajitambulishe.
Yo, yo, it's your boy DarPoison Classic the Building, Prince South Island, mwana wa mfalme nyanda za juu kusini. Yo, niko hapa.
Bwana, tuko naye DarPoison, lakini pia huyu ukumbuke, kama una kumbukizi za hivi karibuni, ni moja kati ya washindi waliofanikiwa kuondoka na tuzo kutoka chama cha sanaa mkoa wa Njombe TDFA.
Mkoa wa Njombe, na siku ile ilikuwa ni siku ya kipekee.
Mwanangu, mi katika tukio ambalo nalikumbuka sana kwa DarPoison, alikuja na bendera.
Hivi ile bendera ilikuwaje?
Mi bendera ile kama ukifuatilia hata nyuma kwenye video zangu zipo. Mimi ninapokuwa kwenye jambo lolote ile la kitaifa au linakuwa kubwa sana kwa wasanii, lazima niwe nayo bendera.
Bendera ile ni nembo ile.
Ni bendera, ni nembo ya mkoa ile, ni bendera ya halmashauri ya mkoa na halmashauri ya Njombe.
Ina ujumbe gani kwanza ile bendera?
Ile bwana inachozungumzia sana sana ni Kuwekeza kwenye mkoa wa Njombe. So mimi nimekuwa kama ambassador au kama balozi wa mkoa wa Njombe, popote ninapoenda, labda nje au sehemu ya kuweza kuonekana zaidi, huwa natembea na ile bendera.
Kama vile Bongo Zozo anavyotembea na bendera ya Tanzania.
Ya, mimi nipo kwa sababu ya kupromote uchumi wa Njombe hivyo, na wawekezaji waje wawekeze Njombe.
Hivi tunavyosema uchumi wa Njombe, sana sana kwa haraka haraka mdau au mwekezaji ambaye yuko nje na Njombe, aweke akili yake kwenye nini sana kwa Njombe hapa?
Njombe ni Njombe ya kijani, tunazungumzia sana kwenye parachichi, unaweza kuwekeza kwenye parachichi, mbao, hivyo na utalii wa maua kama pale Kitulo. Yani sehemu nyingi.
Unadhani mkoa wa Njombe ndo mkoa peke yake unalima parachichi au parachichi ya Njombe unavyopewa nafasi kwa dakika moja uielezee, unaweza kuelezeaje?
Mimi kama mimi naizungumzia Njombe kwa kama mimi na introduce Njombe, siwezi kujua kama kuna sehemu nyingine analima parachichi, hata kama analima parachichi, lakini mimi ni ambassador wa Njombe. Njombe kama Njombe lazima nitambulishe kwa sababu mimi ni mhusika wa Njombe. So kama kuna wengine wanalima parachichi hawajapata fursa ya kuitangaza Njombe ni wao, lakini mimi nimepata fursa ya kuitangaza Njombe, ndio maana natembea na bendera na bendera na ujumbe kwamba tuwekeze Njombe, na Njombe ni ya kijani, ni hivyo. Ni ile ni bendera ya halmashauri ya Njombe. Na leo ukiingia pia kuna bendera yao hivyo Makete kuna bendera yao, lakini
Nataka nikugusie kitu kimoja. Hivi nikichukua maparachichi tumeangalia kuna huku Tukuyu pia wanalima parachichi, lakini pia kuna Kilimanjaro wanalima parachichi. Tukichukua parachichi ile ya Tukuyu au Kilimanjaro tukaileta hapa, ina tofauti gani na parachichi za hapa?
siwezi kujua kwa sababu mimi sio mtaalamu sana hizo vitu, lakini mimi nimesimama kama ambassador kwa sababu hili swala mimi niliomba na mkurugenzi wa mkoa wa Njombe aliyopita kwamba nipeperushe bendera, na mimi pia nikaona kwamba ni hiki kitu kwamba ni appreciated kubwa kwangu mimi, na mimi lazima nikishikilie na nikifanye kwa sababu ni kwa sababu yangu mimi na kwa sababu ya watu wengine na kwa sababu ya wana Njombe, kwa sababu mimi ni mzalendo.
Tukizungumzia uongozi wa sasa hivi kwa upande wa mkoa wa Njombe, tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa Mtaka, vipi anakupa support, anajua uwepo wako kama balozi wa kutangaza uchumi wa Njombe au uwekezaji wa mkoa wa Njombe, kwa sababu tumeona pia nani mheshimiwa mkuu wa mkoa amekazia sana swala la uwekezaji hususan kwenye upande wa parachichi, na hivi juzi kati niliona klipu yake akizungumza kwamba anatamani tuifanye parachichi ya Njombe kama vile mchele wa Kyela. Yaani popote mtu akipita aseme naomba parachichi ya Njombe, kama tunavyosema tunaomba mchele wa Kyela. Wewe kama ambassador, vipi mkuu wa mkoa anatambua hilo?
Yaani mimi cha kwanza mimi nimeamua kufanya mimi kama mimi.
Okay.
Sikutaka mimi nifanye mtu ajue. Mimi nimefanya kwa moyo wangu mimi kwa sababu mimi ni mzalendo na nimeamua kufanya hivyo. Kama atakuja kuwiwa au ataona hii interview akifuatilia video zangu, kwa sababu kuna video pia nimefanya na Mr. Kesho nilikuwa Dar es Salaam nikipeperusha bendera nikiwa na wazungu na nikapata connection kubwa na wazungu, wakasema atakuja Njombe. Ni yeye ataona kwamba kijana ana support, ana support vipi yeye, lakini mimi nimefanya kwa moyo wangu kwa sababu mimi ni mzalendo.
Asante.
Yeah.
Tuje kwenye tukio kubwa Anko G la tuzo ambalo limefanyika hivi karibuni hapa mkoa wa Njombe, na tunaligusia kidogo kwa sababu tuko na moja kati ya washindi wa tuzo zile.
Washindi wa tuzo.
Kwanza tuzo ile bahati mbaya au nzuri hakufanikiwa kufika naye katika studio zetu za Asili Yetu TV. Tunatamani kujua labda alichukua tuzo aina gani, labda mtazamaji pia hajajua ile tuzo alichukua ya nini.
Ile tuzo bwana la msanii bora, chaguo la mashabiki.
Ulijua unayeshindana naye?
Mimi nashindana nazo,
Wala huwezi kuwa mshindi na huwezi mzee wa tatu siku moja uliniambia kwamba huwezi kukimbia bila
ninawajua watu.
Bila kuona mtu anayekufukuza.
kujua anayekukimbiza.
Alafu wanasemaga ukimjua adui yako anakukimbiza, basi unakuwa na target kwenye miguu kwamba niongeze speed au nipunguze. Kumbe huyu chibonge tu huyu, ngoja niende adoado tu.
Ndio.
Lakini ukijua mshikaji mwenyewe huyu anakujaga mbio, inabidi na wewe ukaze mwanangu.
Anakuja mbio.
Sasa hizi tu zimeleta mambo mengi. Wewe upande wako kwanza, tukija mbali na kujua washindani na nini, we una kipi kwa ufupi sana kuzielezea hizi tuzo, ambaye we mmoja wapo pia ni mmoja kati ya washindi?
Kwanza mimi ninachokizungumzia kuhusu hizi tuzo, kwanza na appreciate sana, sana waandaaji, nielewa, kwa sababu hili jambo ni geni Njombe na pia limekuja kuamsha sanaa, mnaelewa, na sanaa imeonekana iko serious, unaelewa, na ukiangalia jambo limeenda mbali zaidi, sasa hizi inazungumziwa kitaifa, unaelewa, na tuzo imenipa ukubwa mimi, unaelewa, imenipa ukubwa mpaka sasa hizi watu UK wapi huko wanaizingatia kwamba
Labda mimi nikwambie tu, unaposema kuzungumziwa kitaifa, kuna vitu viwili ambavyo vinafanya mtu azungumziwe. Hata mimi ukiniambia kwamba nazungumziwa sawa, wewe unazungumziwa sawa, Nkujia anazungumziwa sawa. Lakini kuzungumziwa huko kuna kuzungumziwa kwa uzuri, kwa kufanikisha jambo kwa faida zaidi, au kukosolewa pia ni kuzungumziwa.
Kwa hapa Kinjombe nimeona kama mambo mengi, maneno mengi kama vile kukosoa baadhi ya vipengele na taratibu au mchakato mzima wa upatikanaji wa washindi na ugawaji wa tuzo. Wewe unaposema kuzungumziwa kitaifa kwa tuzo hizi, wewe unaona au unavyopitia katika mazungumzo hayo, umeona wanazungumziaje? Wanazungumzia kama panazungumziwa Njombe au wao wanazungumzieje upande wako wewe sasa?
Unajua bwana, kila jambo hata kwenye familia kuna watoto wanakupenda, kuna wengine hawakupendi, unaelewa? Mimi hizo zote ziko 50-50. Kuna watu wanapongeza jitihada za TDFA na dada Angel Kidoti wana Alimaarufu Konokono, wanampongeza sana.
Alimaarufu konokono.
Watu wengi wanapongeza sana hicho kitu kwa sababu ukiangalia watu wanaopongeza ni watu wenye IQ kubwa, unaelewa? Lakini ukiangalia hawa watu wengine wanaoponda sijui wanachukulia kawaida, ni IQ yao ukiangalia ni ndogo, na wapo kwenye sanaa muda mrefu, na hata hiyo sanaa kuiendeleza wameshindwa. Mwisho wa siku wanaanza kusnitch au kudisi wale watu wanakuja upcoming au wachanga, wanazidi kuipush sanaa ipande juu, lakini wanakandamiza chini. Unaelewa? Nilichokiona hicho kitu kwa watu ambao wanadisi, lakini watu ambao wana support na kupongeza ni watu wenye IQ kubwa na watu wapo juu sana, kama watu mimi ambao nakutana nao wengi kama kina Zack Chris ambao na kina Vunja Bei. Vunja Bei amepongeza kabisa hii issue, mnaelewa?
Vunja Bei yupi?
Vunja Bei, Fred Vunja
Fred
Yupi Fred huyu tunajua.
Bei.
Fred Mkinga huyo
Ya anajivunia, amepongeza kabisa hii.
Mkinga huyu.
amesema congratulations.
Njombe kwamba inakuwa na inaanza kuwa kisanaa mpaka anafikiria hata yeye pia labda chuo kiongezeka anaweza kuleta hata biashara zake anaweza kuleta, kwa sababu anaona Njombe inakuwa kisanaa na inaweza kuwa na watu wakubwa kama kina Fred anaweza kusifia.
Okay.
Sasa nani ambaye anaweza kushindana na Konokono? Hakuna.
Asante.
Lakini mzee wa tatu, kitu ambacho nilijifunza usiku wa tuzo, bwana na Kavu akikutana lazima wazichape.
Na
Lakini siku ile ilikuwa
Siku ile kwanza niliona kuna namna waliheshimu ule ukumbi.
waliheshimu ukumbi.
Na kwa nini nasema waliheshimu? Waliheshimu kwa sababu hawa si mafahali wawili. Kwa hiyo kila fahali alichagua zizi lake.
Zizi lengana.
Mmoja alikaa zizi.
Walitengana. Kavu alikaa upande wake.
Ni kwamba tunataka kujua ni kwamba mlikubaliana kwamba tukae kule ili tusije tukazichapa au maana niliona tu kila mmoja amekaa upande wake.
Mbona nyie mchelewi? Chelewi.
Unajua sometimes unafika muda mwingine ukiwa mkubwa lazima uelewe kwamba ni nini, kwa sababu unafika ujiangalie kwamba mimi ni mkubwa, wadogo zangu wananiangaliaje au watoto wangu wananiangaliaje, unaelewa? So ile siku kwanza tulianza wasanii wote tulienda Kibena pale, nadhani asili yetu ilikuwepo, tulikuwa na report live, tukachangia damu.
Yes, nilikuwepo.
Katika wasanii ambao hujitolea kuchangia damu ni mojawapo ndugu yangu Kavo DarPoison na mwenyekiti wetu Angel Kidoti, tukajitolea damu kabisa pale na DJ Eric, tukajitolea damu. Katika wasanii walioenda pale tulikuwa wasanii wengi sana, wengine walala mbele, unaelewa?
Wengine wakalala mbele na kutoa damu chache.
Hakutoa damu, lakini tulitoa damu nyingi sana.
Sio chache, chafu.
So
Kwa hiyo ngoja. Kwenye kipengele cha utoaji na damu hapa mimi nataka nigusie kidogo. Kuna uwezekano wa wasanii wengi wa mkoa wa Njombe kuwa na hitilafu kwenye mifumo yao ya damu
Hapana, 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 sio kweli.
au uvivu wa kujitolea
Ni uvivu wa kujitolea, kwa sababu ile ni
au uoga. Kuna mwingine anajua akitoa damu anakufa hapo.
jinsi kila mtu anavyokuwa anaipokea, lakini tuwapongeze wasanii ambao walitoa, lakini pia tuwapongeze hata wasanii walioenda pale wakasema hapana, sisi kwenye swala la kwenda kutoa damu hili bwana ni gumu.
Asante. Mimi nataka unitajie mmoja ambaye alilala mbele, ambaye ulimkariri kabisa kwamba huyu jamaa anachomoka hapa.
Mimi sitaki ugomvi. Wala usitake kunigombanisha na watu. Ni hiari, pale ni hiari.
Ndio. Lakini ile yari ilikuja katika upande wa kuonyesha ushirikiano wako wewe kama msanii kwenye jamii, si ndio hivyo?
Uzuri wake kwenye ile tukio wasanii hawakwenda wengi, walienda wachache. Kwa hiyo hata wale waliotoa tuwapongeze, waliwakilisha.
Wachache. Sasa katika mtu ambaye nilimuona sana akifeka sana nyasi, alafu sijajua alitoa au hajatoa, Bialoni.
Bialoni. Wewe unamtafuta mzee wa kumamata makofi. Bialoni bwana, kama utakuja kumamata makofi mzee wa tatu huyo hapa. Mimi sipo, sijakutaja. Okay, turudi sasa kwenye ule mchakato wa tuzo. Hivi tuzo zile wanasema wengine huenda mlijinunulia, ilikuwaje? Kuna siri gani?
Alafu kingine, wakati unajibu swali la kwamba huenda mlijinunulia, kila yule ambaye aliyekuwa anapokea zile tuzo alikuwa amekuja na support yake ka cabinet, kana kwamba alijua kinachokuja kutokea ni kitu gani.
Ya kijiji. Kinachoendelea.
Ili wewe unalizungumziaje?
Unajua kwenye ushindani wote hata mpira lazima uende na mashabiki.
Na mashabiki.
Nile cha kwanza najibu swali lako. Lazima uende na mashabiki. Nile lolote likitokea basi najua support kubwa pia inaweza kukupa wewe nguvu kwamba da kweli hao wanangu wananijali hata kama nimekosa tuzo, hao wanangu wanafanyaje? Wananijali. Hata ukisema hivyo watu wote walikuja pale wanajua wanafanya mziki, wanajua wanafanya, wanaigiza vizuri, walikuja na company, mnielewa? Na watu walitoka Iringa, walitoka wapi Mbeya, walikuja na company. So ukiona mtu akuja na mashabiki, alikuwa hana uhakika na kile kitu unachokifanya. Mnielewa? So mimi kuja na bendera, kuja na ndugu zangu, kwa sababu pale nikuja na mdogo wangu kabisa, mdogo wangu damdamu, nikaja na rafiki yangu kipenzi, nikaja na producer wangu. Mnielewa? Wengine mashabiki niwakuta pale pale ndani wananifuatilia mimi, mnielewa? So lazima niwe na tag, kwa sababu unajua saizi pia usalama, nisiwezi kutembea peke yangu DARPOISON, maana mara kibao mambo yananikuta ya hivyo.
Jua jina limekuwa tumeshavamiwa kama mara kadhaa hivi.
Na hivyo. Kwa hiyo hata kama sina bounce, lakini ionekane kwamba jamaa DARPOISON alitekwa, ilizungumzwa. Kuna story, hata historia kwamba DARPOISON alitekwa hivi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Ndio mambo yalivyokuwa hivyo. Kwa hiyo ninavyoamini kwamba kila mtu aliyekuja pale alikuwa na uhakika na kazi aliyofanya, unaelewa, na alikuwa ana lazima awe na company kwamba da nikifika sehemu fulani nisikae kinyonge, lazima nionekane na watu, kwa sababu ukifika pale unakutana na watu tofauti tofauti, huwezi kukaa ukamshobokea kila mtu. Unajua hata brand pia huwezi kumshobokea kila mtu, lazima ukae sehemu na watu kama hiyo, bwana mzee watatu bwana, tunajua tunakaa hapa na poa, unaelewa. Lakini sasa unashangaa unakutana na mtu, msanii yuko yule, haiwezekani hiyo, haiko fair, haiko fair.
Haiwezekani. Na
Nataka nimuulize kidogo hapa DARPOISON kwamba kwenye tukio lile la utoaji wa tuzo, kwa upande wako wewe mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunajua hakuna kitu ambacho kinakamilika na tunaenda tukijifunza kwamba kitu gani ambacho kilikukera na unatamani labda kama mwakani tena utafanya tuzo, basi lile jambo lisitokee pale ukumbini au kwa mashabiki au kwa nini, ambayo ilikukera ikakutoa kabisa ukasema watu kama vile walikuwa hawaelewi nini ama kilichowaleta hapa ukumbini.
Unajua mimi kama DARPOISON ni mwandaaji wa event kubwa sana hapa Njombe, na mara nyingi naandaa ugumu wa event na ujua. Mnaelewa? Afu kicheki mfano kama yule pale ni mwanamke, mnaelewa? Na alisusiwa kama nilivyoona kama alisusiwa na viongozi wengi, kwa sababu hata siku ya kwanza tunaenda kwenye kikao kule Lunyanyu, nakumbuka ilikuwepo asili yetu siku zile, watu kwa watu wengi sana. Lakini mwisho wa siku nilipofika pale nikashangaa kumuona Kidoti yuko peke yake, mnaelewa?
Na siku ile alitambulisha safu nyingi ya viongozi.
Safu nyingi, viongozi wengi, lakini pale nilimuona Krishi, lakini Sniga pia nilimuona.
Krishi naye alikuwa msaliti.
Mbona alikaa siti ya nyuma mbona?
Alikaa siti ya nyuma kabisa na
Basi
Tena wewe ulikaa mbele kabisa. Yeye alikaa back.
nikamwona Krishi, nikamwona Sniga,
pale mbele alikaa Kidoti peke yake.
Sniga
Alikaa na yule alisema
Na Mwego ni katibu kama sikosei.
ambaye yeye ni katibu.
na Sniga na Sniga pia nikaona yuko kule, lakini Sniga tena akawa anatukana, anaponda nini, yani kama ni mtu fulani, mtu mzima ambaye hajielewi. Nikaona
Kwa hiyo kwa kifupi Sniga ni mtu mzima ambaye
hajielewi. Ni mtu mzima ambaye hajielewi.
Hajielewi. Sniga, subiri kwanza. Sisi tunaenda
Sniga ni mtu mzima ambaye hajielewi, ambaye tumwamini sisi, ambaye tukaweza kumappreciate kwamba na heshima kama legend.
blaza na kusikiliza Sniga.
Naongea kabisa perfect.
Tulishawahi kufanya kazi na director Sniga.
Mara nyingi nimefanya kazi na Sniga.
Sasa inakuwaje leo unamwambia kwamba
Nawaambia kwa sababu unajua siku zote unasemaje usipo, hapana, hapana.
au kwa sababu tulilamba asali?
Nikwambie kitu moja. Usipojiheshimu huwezi kuheshimiwa. Unaelewa?
Okay.
Ifike sehemu heshima yako uitunze ili watu wakutunzie heshima yako. Ila kama wewe unakuwa huna heshima haiwezi kuwa fresh. Kwa picha aliyoonyesha siku zile kwenye tuzo nimchukulia kama mtu ambaye bogus. Na niliona siku ile siku nikajua pengine limeishia pale, lakini nikaona bado anaenda kwenye mitandao anaponda wasanii sijui nini waliochukua tuzo sijui wako timu.
Lakini mbona na Kidoti naye akamwambia kwamba wasanii wanaofanya kazi na Sniga wasahau kuchukua tuzo? Yaani kama
Ina maana kwa mimi naweza kuzungumza, mimi nimefanya kazi na Sniga, unaelewa?
Wewe umechukuaje na umefanya?
Nimefanya na Krishi, na mwisho sijafanya kazi na msanii yote, nimefanya kazi na Nskana. Unaelewa? Video brand Anskana huyu, Abi Anskana huyu hapa kwenye label na kwenye brand ya Anskana.
Hasikana yupi? Hasikana yupi wewe unayemzungumza?
Kwa mfano leo asili yetu tuna vijana kama hivi. Kwa hiyo kazi haiwezi kutoka bila kupitishwa na nani?
Na asili yetu.
Na asili yetu.
Na asili yetu. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi na Abi Anskana.
Kwa hiyo kama ukifanya kazi na Kevo ina maana lazima ipitie.
Okay. Lazima ni halili. Okay.
So nimefanya kazi na Anskana, so na brand ya Anskana. So siwezi kufanya tena kazi na director ambaye labda atokee mwingine mkali Njombe.
Kwa hiyo Njombe sasa hivi tunakiri kwamba hatuwezi kufanya kazi na director yoyote wa Njombe.
Na Da Poison. Da Poison so hawezi kufanya kazi na mimi.
Na tafsiri yake kwamba mziki wako sio wa kusini au ni nini?
Mziki wangu ni wa kusini, nafanyia kusini, lakini mziki wangu nasikika worldwide. Unaelewa?
Kuna kauli moja ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii uliitoa ukiwa kwenye kituo kimojawapo cha nani cha radio.
Radio, yeah.
Ulisema kwamba wewe haufanyi mziki wa kusini na ndio maana wewe mashabiki zako hautegemei zaidi huku Kusini, wewe mashabiki zako
Si wa mbele mbele huko. Na madirekta wa mbali. Si ndio maana tumefanya na
Ifike sehemu unavyokuwa mkubwa ujitambue kwamba nimekuwa. Unaelewa? So mimi DARPOISON nimekuwa. Na sio kwamba nimewasaliti wa mashabiki wangu wa Njombe. No, na wameninukuu vibaya. Kwa sababu hiyo interview unaweza haiwezi kuenda yote hivi. Unaweza kushangaa amekata yeye anataka content. Unaelewa? Mimi nilichozungumzia kwamba mziki wa Brother B2K, tena nimheshimu kabisa Brother B2K. Mziki wake unapendwa nyanda za juu kusini.
Kusini.
Mziki wangu mimi DARPOISON na Kavo na King Pasa na wasanii wengi ambao wanakuja na King Pasa.
Na nani?
Ni mziki ambao unapendwa mbele.
Mbele.
Mbele kama mfano Dar es Salaam, wapi huko nini?
Una uhakika mwanangu, saizi tukitoka hapa tukienda Arusha, mziki wa Kavo, mziki wa kwako, mziki wa King Pasa tunausikia kweli?
Brother, nadhani unanifuatilia vizuri. Juzi nilikupostia Audiomack. Watu wananifuatilia. Nigeria ni asilimia ngapi? 9.
9.
Wananifuatilia DARPOISON. Tanzania wananifuatilia asilimia 89.
89 nyumbani.
89, umeelewa? Nyumbani.
Okay.
Lakini ukija kwenye nani pale ukiangalia Tanzania ni wapi wananifuatilia? Dar es Salaam. Unaelewa? Dar es Salaam wananifuatilia kama asilimia sijui kama 40, unaelewa? Ukija Kigoma wananifuatilia, unaelewa? Na mikoa mingine, Njombe ilipatikana ni asilimia sijui 4, unaelewa? Hapo ambapo ni nyumbani, unaelewa?
Okay.
Katika unaangalia kwenye platform zile wanakuwa na ambao wana kumbi nini, kwa hiyo kitu itakuwa ni rahisi zaidi.
Yeah.
Msosi itakuwepo, maana wewe una tofauti na chama cha ubwabwa.
Sauce, msosi, msosi.
Chama cha ubwabwa.
Supu, supu.
Sina show mbovu.
Huna show mbovu.
Unakunywa supu na ndani tena bosi analipa mitungi kama kawaida.
Okay. Yeah. Wala umetisha. Wala shukrani sana mtazamaji ambaye uko na Asili Yetu TV. Bado tuko kwenye heka heka, tunaangazia Mwamba anasema kwamba yeye hawezi kufanya kazi tena na nani? Na madirekta wa Njombe, hasa Sniga.
Na Sniga huwezi.
Sniga ameyachokoza.
Sniga bana, sikudanganye bana. Sniga katika director na wasanii wote nawaambieni kabisa, yes anataka kuyabananga na anakuja kunidisi mimi DARPOISON, sasa mimi namharibia. Na kuna msanii yote ambaye atakuja kupinga hiki ninachokwambia. Sniga ukishoot video unataka kutoa mwezi huu, hiyo sahau. Anakupa
Sasa mbona kama tunakuwa tunaharibu ugali wa mtu?
yeye na pia anaharibu gari wa watu. Anaposema DARPOISON haistahili kuchukua tuzo, yani kwamba yeye amenidharau mimi. Sasa nataka nimuonyeshe madhaifu yake na kwa nini anakufa na njaa.
Okay, alisema.
Unaelewa?
Okay.
Na wasanii kwa nini anakufa na njaa? Ajirekebisha, yeye anakuwa director mzuri. Cha kwanza hataki kubadilika kuwa director mzuri, kala zake ni za zamani. Unaelewa? Cha pili anang'ang'ania kazi ya msanii. Msanii anataka toa mwezi huu, anatoa baada ya miezi mitatu. Na ukimuuliza shida ni nini hakwambii. Unaelewa? Alafu cha tatu, mtu anataka ushoot uangalie material yako nyuma, hataki. Anaamini anachokiamini yeye ni sahihi kuliko mimi. Sasa msanii kama mimi nataka kwenda mbele, huwezi unifanya video kama hizo.
Hivi nikikupa nafasi labda kwa upendeleo tu, unitajie angalau madirekta watatu ambao unawakubali katika mkoa wetu wa Njombe.
Hapo niseme ukweli, director ambaye namkubali kwa saizi, cha kwanza anaweza kushika namba 1 kwa sababu ni mtu ambaye anajitahidi, anafanya Krish.
Hayupo. Sharobaro.
Krish.
Okay.
Sababu mimi simjui kama anashoot video.
Bwana Ankoje wewe ni mkorofi au mchokozi?
Si director jamani. Ni director katoa kazi.
Sasa sikiliza.
Krish namba 1.
Okay.
Alafu kuna director ambao watu hawezi kumzingatia.
Bialoni.
Hapana, Sky.
Sky.
Sky ni producer, director mkali sana.
Sky director.
Alafu ni director ambaye anaelekezeka.
Okay.
Sky Bin Laden huyo mwigizaji au Sky yupi?
Sky yupo kwa Dogo Nodi pale, yuko The Big Sound pale.
Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo
Ndio huyo huyo.
Ni mwigizaji naye?
Sky.
Basi simjui.
Na hivi karibuni anazindua mzigo unaitwaje kama vile umenitoka?
Mimi sijui huo mzigo.
Anazindua.
Hivi nani? Hivi siku ile ya tuzo pale tuliokota maokoto mzee.
Watu kwenye vipi yani?
Yule mgeni rasmi yule mheshimiwa Sigrada pale alikutunza.
Yule ni mlezi wangu.
Lakini alikutunza pale baba.
Yule ni mlezi wangu unajua. So yani mimi yani ile kwanza ile hela aliyonipa, yani kwamba nikupa kwamba yani kwanza unaona alilia hata kulia, hakutegemea hicho kitu.
Lakini baada ya kufurahisha pale si aliachia
Unaelewa? Alinipa hela tu kama bonus. Lakini pia aliniita ofisini.
yani kama shilingi ngapi?
Ile alinipa 10 tu mfukoni. Lakini nyuma alikuja kuniita mimi nikaenda ofisini kwake.
Okay. Chukua mkwanja tena.
Akanipa mkwanja kama kawaida kwa sababu mimi ni mwanae na mimi yani na mambo mengi siwezi kuzungumza, na ni mlezi wa The Climax.
Mkwanja.
Yani The Climax japo yeye ana kampuni yake ile inaitwa nini? Smart Talent. Na Smart Talent naweza kusema pia mimi na mchango wangu wa mawazo nini kila kitu na hata utafutaji wa nyumba nini na mchango wangu mkubwa sana.
Hujawahi kujua hiyo?
Mimi ndo nawaambia sasa, mimi na mchango mkubwa katika ile kuanzia mawazo mpaka kutafuta nyumba, unaelewa? Na vitu vingi, na mchango mkubwa kwenye
Lakini pia pale kuna studio pale.
Studio ipo ndio.
Ilikuweje wewe kama ulikuwa na mchango pale, kulikoni mara kwa nini usijumuike pale
Sasa hayo si chini ya carpet. Hayo ni chini ya carpet.
Yani mimi, yani kuna issue nyingine unasemaje? Yani kuwa na ofisi nyingi haina shida.
Unaenjoy.
Una enjoy.
Ukienda huku nyumbani, ukirudi huku nyumbani.
Nikienda Smart Talent naenda kuchukua muziki, nikitaka kurekodi na rekodi, producer nataka kumtumia. Wakija Smart Talent wametaka sound ya the Climax, wanakuja wanafanya. Sisi tunaishi ni the partners. Sisi ni the partner. So
Bwana, shukrani sana. Naona muda unatupa mkono. Lakini tumsalimie sana mheshimiwa ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye usiku wa tuzo bwana.
Director Sharobaro wa Njombe.
No. Ndugu yetu bwana. Ndugu yetu Beni nani?
Masasi.
Beni Masasi bwana. Kachukua fomu ya nini?
Ya udiwani.
Ya udiwani.
Ya udiwani.
Support.
Kumbe zile porojo zile language zilizokuwa zinapigwa mle ndani, angenyosha tu maelezo kwamba vijana wangu na kimbilia huku tumsupport bwana, tumsalimie.
Ilikuwa kuna kaushindani chini. Tumsupport. Bwana tutamwalika siku moja kuja kupiga.
Sema nini, nampongeza sana brother, moyo wa kutoa.
Ana moyo wa kutoa. Lakini English ile angepunguza kidogo mle ndani kwa wasanii, ile English sina imani kama tulielewe.
Nimegundua wasanii ambao hawataki kwenda international. Sisi wengine tumesha international, ndio maana tunafanya collab. Sio kuna collab nimefanya mpaka na mtu yuko Swaziland. Wasome wasanii, waache uvivu.
Wasome.
Mimi mwenyewe nimeishia form 2 lakini naongea na wazungu kwa sababu nikalala mbele lakini najiongeza.
Mtu kalala mbele.
Unaelewa?
Unaongea na wazungu. Sasa itegemeane na wazungu
Naongea na wazungu.
Kwa sasa hivi yes no yo yeah.
wapi? Yo.
Sio mzungu wa Kariakoo au wa Chimala.
Kifaransa tunaondoka.
Bwana shukrani, lakini pia tumpe tu pole mara baada ya zile porojo za hapa na pale nini, mara baada ya malalamiko pia tumeona kutoka kwa Sharobaro wa Njombe kwamba kuhusiana kwamba
Sharobaro wa Njombe bwana, yeye anasema amekata tamaa kuhusiana na kinyang'anyiro cha tuzo.
hatujategemea Sharobaro wa Njombe alikuwa anagombania upro director bora.
Director sasa hatujui hapo, Sharobaro atatujulisha, tutamtafuta tuambie.
Maana naye ni director.
Sikujibu mwanzo, mmesema kwamba zile tuzo tulikuwa tujui tunashindana na nani. Mimi nilijua tu tunashindana nao kwa sababu kila mtu aliweka pale na kula. Sisi kama sisi wasanii. Sisi wasanii labda kwa upande wa movie, lakini sisi wasanii, mimi kama mimi msanii DARPOISON nilikuwa najua nashindana na nani. Na Ngole, King Pasa, sijui Kavo, Sika Melody, nilikuwa wako pale wasanii na waona ambao nashindana nao.
Sika Melody.
Na kula zilikuwa zinaonekana direct kwa sababu nafasi ya pili mimi sijui kwa sababu nafasi ya kwanza ni mimi na
Nafasi ya pili alishika nani? Wewe umechukua. Kwa hiyo umjui mpinzani wako wa karibu.
Ngole alikuwa anakimbiza, mnaelewa? Ngole alikuwa anakimbiza.
Ilikuwa
Okay.
Lakini
Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.